Mwaka 2017 mwezi Disemba tarehe 12 alikamatwa mtu mmoja anaitwa Nelson Shadraka Kangelo kwa kosa la kukutwa au la kujihusisha katika biashara ya meno ya tembo. Baada ya kuwa amekamatwa huyu Mr. Kangelo mwaka 2017, alifunguliwa kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2018 kwa sababu ilikuwa Disemba, katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Baadaye aliomba dhamana Mahakama Kuu. Kwa kujua umuhimu wa maliasili zetu, tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka jana nilisaini hati ya kuzuia dhamana yake Mahakama Kuu, Jaji Moshi. Tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka jana, yani 2018, kutokana na zuio nililokuwa nimeliweka la kuzuia dhamana yake, alimnyima dhamana. Kwa hiyo mategemeo yetu au mategemeo yangu litegemea mtu huyo mpaka sasa hivi atakuwa gerezani wakati upelelezi unakamilika au kesi yake inaendelea. Mwaka huu wakati tunaendelea, mwishoni wa mwezi wa 3, wakili wa serikali ambaye ni kiongozi mkuu wa mashtaka mkoa wa Arusha, Mr. Malandu, alinipatia taarifa kwamba amepata tetesi kwamba Mr. Kangelo yuko nje na hajui ametokaje gerezani. Nilimpatia maelekezo, ninahitaji kujua ametokaje na wote walioshiriki kwenye mchezo wa kumtoa gerezani lazima wakamatwe na wafunguliwe mashtaka. Mr. Maneno Pius Mbunda. Maneno Mbunda nimelazimika kutoa jina lake kwa sababu naanza kuona miemuko ya watu wanaojiita wateteaji wa haki za binadamu, na naanza kuona miemuko ya watu wanaofikiria kwamba ukishakuwa mwanasheria hauwezi kushtakiwa. Nasema we have to treat equal the equals. Kama ni mhalifu regardless au bila kujali aina ya taaluma aliyonayo, lazima atashtakiwa. Hata kama ni mwanasheria, hata kama ni mimi nimefanya kosa, lazima nishtakiwe. Sasa hatuwezi kufika hatua tukasema sasa profession ya aina fulani haiwezi kushtakiwa. Hiyo sio nchi, wala sikuwapa kiapo kufanya hicho kwamba nianze kupendelea. Maneno Mbunda ni mwajiriwa wa TANAPA. Hiyo haitoshi, ni wakili wa kujitegemea, lakini mwajiriwa wa serikali. Na serikali tulishasema mtu ambaye ni mwajiriwa wa serikali haruhusiwi kufanya kazi nje ya serikali, kazi za uwakili tofauti na zile za serikali. Mwaka jana mwezi wa 8, waziri wa Katiba na Sheria Profesa Kabudi, wakati huo sasa hivi ameshama, alitoa maelekezo kwenye kikao cha mawakili wote wa serikali ambacho kilihusisha wanasheria wote kutoka taasisi zote za umma na yeye alikuwepo. Baada ya kuwa Mr. Kangelo amenyimwa dhamana na Mahakama Kuu na Mr. Mbunda ambaye ni wakili na mfanyakazi katika ofisi ya TANAPA, na TANAPA waliniomba mkurugenzi wa mashtaka, tunajua tunao wanasheria wengi ambao wanahitaji kuendesha kesi za jinai, na kwa sababu ni wataalamu katika uhifadhi, kama ambavyo taasisi mbalimbali zimekuwa zinaniomba mkurugenzi wa mashtaka niwapatie vibali watumishi wao kuendesha kesi za jinai kwa niaba yangu, nilitoa kibali kusudi Maneno Mbunda aweze kuendesha kesi za jinai. Ngelo baada ya kuwa amenyimwa dhamana Mahakama Kuu, Mbunda kwa kushirikiana walikula njama na hakimu ambaye naye tunavyoongea yuko ndani, sitamtaja jina lake. Wakakubaliana thamani iliyokuwa kwenye hati ya mashtaka iliyokuwa Mahakama Kuu, kwa sababu ni vipande 15 vya meno ya tembo vyenye thamani ya zaidi ya milioni 100, ambayo mahakama ya hakimu mkazi haina mamlaka ya kutoa dhamana. Wakijua kwamba Mahakama Kuu imeshamnyima Kangelo dhamana, wakakubaliana wakafoji hati ya mashtaka ambayo inaonyesha sasa thamani ya meno ya tembo ni chini ya milioni 10, ili kusudi yeye Mbunda na huyo hakimu waweze kumpatia mshtakiwa dhamana. Mwezi wa 6 wakampatia dhamana. Kama hilo halitoshi, kwa sababu wanajua mawakili wa serikali siku ambazo wanaenda mahakamani na wanajua siku ambazo mawakili wa serikali hawaendi mahakamani, wakapanga kwamba mshtakiwa atakuwa anahudhuria mahakamani siku ya Ijumaa, ambayo sasa mawakili wengine wa serikali hawawezi kugundua. Na sio Ijumaa tu, Ijumaa asubuhi na mapema kabla watu wengine hawajafika. Kesi yake inaahirishwa alafu anatoka. Na wakapewa kiasi cha fedha ambazo ni kama milioni 31 na laki tano. Baadaye wakakubaliana sasa, ili tunalifanyaje, tulimalize kabisa kwa kushirikiana na watumishi wengine ndani ya taasisi nyingine ambayo majina ninayo lakini sitayataja, mtayapata mahakamani Jumatatu kwa wale ambao nitakuwa nimeshathibitisha kwamba ushahidi hupo. Wakahakikisha kesi ile wanaifuta, wakamfutia mashtaka, akaondoka moja kwa moja mpaka Mr. Malando alipokuja kunipatia hizo taarifa, nikaelekeza upelelezi ufanyike. Mbaya zaidi, pamoja kwamba wamegushi na vitu vingine walivyovifanya, wameenda wameharibu jalada la mahakama, wamechoma. Sasa hatuwezi kuwa na jamii inayotaka kutufikisha katika hatua hiyo. Wakati haya yanaendelea, Mr. Mbunda kwa sababu ndo alikuwa sehemu kubwa ya haki ya hicho alichokifanya, watu wanaojiita watetezi wa haki za binadamu Tanzania wakaingia mitandaoni, wakasema Mbunda amekamatwa na watu ambao wanasadikiwa ni polisi, amekamatwa tarehe 28 mwezi wa 4, na kwamba walikuwa na magari ambayo hayakuwa na namba zozote. Lakini ukweli ni kwamba waliomkamata ndio ni polisi, walikuwa na gari moja na lilikuwa na namba za polisi.